Kabisa.
Naona takriban wiki nzima mpo Dar es Salaam hapa, tayari ushalizoea jiji.
Ya, tumeshazoea na kubwa zaidi muhimu, wachezaji wetu pia wamezoea hali ya hewa. Joto naishije huku ndugu zangu?
Tumeshalizoea na sisi.
Lakini ndio hivyo, tumezoea, tumekaa muda mrefu sasa hivi tuna takriban wiki moja. Tumecheza mechi mbili tayari, tumebakiza mechi moja kesho dhidi ya Yanga, tumalize ratiba yetu ya Dar es Salaam turudi nyumbani Singida.
MASSANZA, mnaelekea kwenye mechi hiyo sasa. Mechi hiyo ina ugumu gani kwenu nyinyi? Maana mkizingatia mechi ya kwanza kule Zanzibar mlipoteza, mnaelekea mechi ya pili kesho dhidi katika uwanja wa KMC Complex. Mechi ina ugumu gani kwenu nyinyi?
Tulipoteza lakini hatukupoteza kirahisi. Nadhani wengi nyinyi ni mashahidi. Ile mechi ya Zanzibar pengine ndio mechi bora ambayo imechezwa ligi kuu mpaka sasa. Achilia mbali matokeo, lakini ilikuwa ni mechi tough, ni mechi ambayo tulitoa upinzani mkali na ilionyesha kabisa tunataka ushindi kwenye mechi ile. Haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo imetokea fursa nyingine. Mechi nyingine na wale wale ambao tulicheza nao kule Zanzibar, kesho KMC. Sisi kama timu, nimesikia walimu wanazungumza pamoja na mchezaji hapo. Utayari, timu iko tayari na maandalizi yameshafanyika ya kutosha kwa upande wa uongozi, upande wa benchi la ufundi. Kwa tunachosubiri na kumuomba Mwenyezi Mungu ni kesho tuamke salama, wachezaji wetu kwenye afya njema kama walivyo sasa, twende kwenye mechi tukiwa tuko timamu. Yeah.
MASSANZA, mechi ya kwanza mlicheza na KMC Complex katika uwanja na KMC katika uwanja ule la KMC Complex mlipoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Mnaenda tena kucheza na Young Africans katika uwanja ule ule ambao nyinyi mlipoteza siku chache zilizopita. Hii haiwezi kuwa na kumbukumbu mbaya na kuleta ugumu kwa nyinyi kuelekea mechi ya Young Africans?
Hao walioshinda kwenye uwanja huo huo KM6, sio KMC, KM6.
KM6.
Na wao wamefungwa hapo hapo nyumbani kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matokeo ya mechi hii na mechi inayofuata hayawezi kuwa sawa. Sio lazima yawe sawa. Mpira wa miguu dakika 90. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumepoteza mara ya kwanza, lakini mara ya pili tukaenda tukapata ushindi. Inawezekana kabisa. Ukubwa ni kwamba sisi wachezaji wetu wanaitaka mechi. Wanaitaka mechi. Hizi ndio mechi ambazo kwanza ndio mechi za kushine. Yaani mchezaji kama alikuwa anacheza kwa 70% au 80% mechi nyingine, mechi hii anacheza kwa 120%. Ushaelewa? Yaani 100 na kupitiliza. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata wachezaji wetu wanaitaka kweli kweli na wako tayari kupambana. Hawa jamaa nimesikia wanaenda kwenye harusi. Mimi siwezi kuongea mambo soft soft. Hawa jamaa wanaenda kwenye harusi, si ndio? Na wana mechi kesho. Tusije tukasikia maneno maneno kwamba wao unajua uchovu, sijui tumekesha, sijui tulikuwa tumewaka, tumefanyaje. Wanatakiwa waiheshimu mechi na wajue kabisa wanaenda kucheza mechi ngumu. Kwa hiyo kama wamejiridhisha kwamba wao kwenda kwenye mkesha wa harusi kwamba haitaathiri mechi yao, sawa.
Hilo
Au kama wameichukulia poa sana mechi, haina shida, tutakutana pale KMC. Yaani kama wameichukulia mechi poa, tutakutana KMC.
MASSANZA, hilo nyinyi aliwaogopeshi? Kwa nini wanajiamini hivyo? Wanaenda kwenye harusi kukesha wakati wana mechi ngumu na nyinyi?
Walivyofungwa na Tabora, baadaye tukaja kusikia kuna mbunge na shabiki akasema, bwana, jana yake wachezaji niliwanunulia bia za 800,000. Ni kwa sababu gani? Kama ni kweli, ni kwa sababu waliichukulia poa mechi ya Tabora, kwamba Tabora hao watatusumbua nini, wakapiga mtungi wa 800,000. Unajua mtungi wa 800,000?
Kwa mtu mmoja tu.
Kesho yake ikawa cost. Hili linaweza likajirudia kama wanaidharau mechi na Singida, wakaenda kwenye sherehe wakala mabiriani wakavimbiwa, tutakutana uwanjani KMC.
Lakini MASSANZA, kocha wa Young Africans ambaye ndio alikuwa kocha wenu japo alikaa na nyinyi kwa muda mfupi, huoni kama anawafahamu zaidi wachezaji wenu na itakuwa ni ngumu kwenu nyinyi kuweza kuwafunga Young Africans na ikawa rahisi kwa Young Africans kuweza kuwafunga nyinyi?
Sisi wenyewe tunamfahamu, kwa hata wachezaji wetu wanafahamu udhaifu wa kocha na uimara wake uko wapi. Na mimi nilisema na narudia tena, kocha Hamdi Miloud ameiandaa Singida kwa muda mrefu zaidi kuliko alivyoiandaa Yanga. Kwa maana yake sisi tuko imara zaidi kimbinu na tuko imara zaidi kimafunzo. Kwa kama ni kuhusiana na kocha Hamdi, hatuna shaka, tunafahamu namna ambavyo ameitengeneza timu yetu, lakini wasaidizi wake ambao walikuwa wasaidizi wake hapo awali sasa hivi ndio wanaongoza hili jahazi. Kwa hata wao wanafahamu mbinu gani ambazo kocha anapenda kuzitumia. So bila shaka wataitumia ile kama silaha kwa kubadilisha, kwa kutegua mtego na kuipeleka timu kwenda kupambana kupata matokeo. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, sisi hatuna mashaka hata kidogo na mechi ya kesho. Tunajiamini, tunaamini wachezaji wetu na tunaiamini benchi letu la ufundi. Haitakuwa mechi rahisi kama watu wanavyofikiria. Watu wakitazama Yanga na Singida wanaweza kuona labda Singida ni timu dhaifu.
Ndugu yangu, tumekuja Dar es Salaam kutafuta alama 9. Tumeshapata 3, 3 tumedondosha, kwa hiyo at least tunataka tuondoke na alama 6 na tunaamini inawezekana.
MASSANZA, na lile sakata lenu la kushutushwa na barua yenu ile ya kocha kuondoka limefikia wapi?
Status bado iko vile vile na pakiwa na taarifa mpya tutawapatia. Kwa hiyo jambo bado lipo kwenye ngazi ya uongozi linafanyiwa kazi. Pakiwa na update mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuwafahamisha.
MASSANZA, mnaonekana kama mpo kimya hivi, mmeridhika na kocha bado anaendelea na kazi yake kule Young Africans?
Unajuaje kama tumeridhika?
Mpo kimya.
Usiamini vicheko kaka.
Kwa lolote linaweza likatokea.
Usiamini vicheko. Sisi tunachofanya unaona tuko cool ni kwa sababu tuna focus. Hatutaki jambo moja lituharibie mipango ambayo tuko nayo. Kwa sababu jambo limetokea, kuna mechi zinaendelea. Kwa hiyo tumeadjust haraka haraka, tuna focus na mechi zetu tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu tuna focus na mechi zetu basi ni jambo ambalo labda limeisha. Hapana, halijaisha. Bado lipo kwenye ngazi ya uongozi, linafanyiwa kazi na litakapokamilika tutawafahamisha tumefikia wapi.
Ukimya wenu MASSANZA, huoni ndio unajenga ile taswira ya watu wanaozungumza kuwa Singida na Young Africans ni ndugu?
Ukimya gani? Tumeshatoa taarifa kwamba tujaridhishwa, ni jambo limefanyika kinyume na utaratibu. Hiyo ndio hasa hapo tumeridhika vipi? Tumeshatoa taarifa yetu ya awali. Kwa hiyo subirini taarifa nyingine ambayo ndio inaenda kumaliza kila kitu.
Shukrani sana.
Asante.
Kuna watu wanaamini kwamba mchezo wa kesho ni kama yani timu moja kama wanavyoongeleka. Unaweza ukaongea nao mashabiki kesho Singida mtaingia vipi?
Hayo maneno sio mageni katika mji huu na sio maneno ambayo hatuyasikii, tumeshayazoea. Hata Zanzibar mzunguko wa kwanza maneno yalikuwa tena, tuliongea na wewe Ndimbo hivi hivi, kasema nyinyi bwana, kesho ni mechi ya Abdalla na Dula, si ndio? Sawa. Tukaenda Zanzibar tukafanya tulichokifanya, mpaka leo kimebaki kwenye kumbukumbu za watu. Kwa hiyo acha watu wazungumze, na sisi hiyo ndio inatupa hamasa na hasira kwa wachezaji wetu kwamba si mnaona wanavyozungumza, nendeni mkafanye kazi. Kwa sisi maneno ya namna hiyo wala hayatushtui sana sana, yanatupa hasira ya kwenda kupambana. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki ambao watafika kushuhudia mchezo huu, pale tulipoishia Zanzibar tunaenda kupamalizia KMC.
So mechi mbili, mechi tatu kama mbili.
Mchezaji mzuri huyo, hapewi muda, anapewa mpira. Kuna wachezaji wanapewa muda kwamba huyu akikliki mtaona balaa lake lipi bwana. Mchezaji mzuri amekuja, mechi moja tu imetosha kuonesha ubora wake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunamwamini, mchezaji ambaye anaweza akatupa matokeo muda wowote, na tafsiri yake ni kwamba usajili wetu umelipa.
Huku kesho mnapimana umri pale. Kesho mnapimana umri pale.
Ndugu zangu, kesho mechi. Mechi ya kesho mechi. Yaani mimi nazungumza hivi kwa sababu naijua timu yangu na ninajua kinachoendelea kambini.
Na unajiamini kweli?
Kesho mechi. Yaani kama wanasikia na wasikie kwa sauti kubwa. Mechi mechi.
Kwa hiyo walioenda kuoa huko naambia nini?
Mechi mechi. Wao waache wafanye shughuli zao, haina shida. Lakini kesho mechi mechi.
Sasa ulifurahi sana Chukuchuku kupigwa Mulisi. Vipi sasa umejipangaje wewe na kile cha Chukuchuku kwa siku ya kesho ikiwa itatokea yale yaliyomkuta yeye
Chukuchuku bwana, furaha yangu haijaisha, niwe mkweli, nisiwe mnafiki.
mpaka sasa hivi?
Mimi Chukuchuku akipitia shida kama hizi nasikia raha. Yaani hiyo ndo raha yangu. Unajua kila binadamu ana kiwango fulani hivi cha uchawi na roho mbaya, si ndio? Yaani kuna mtu akipata shida, hata nyinyi hapa kuna mmoja wenu akipata shida, kuna karaha fulani unakasikia hivi. Kale ndo karoho mbaya, kale karoho ka uchawi. Kwa hata mimi ninako. Sasa mimi kwa Chukuchuku ni roho ya uchawi kweli kweli. Kwa akipata shida huwa nasikia, yaani kuna msisimko naupata, nasikia burudani kabisa. Najua amenipania kweli kweli. Anasubiri nikipoteza kesho anisimange, ataumbuka. Sisi tunaenda kupambana na nimewaambia wachezaji mtuheshimishe. Sisi huku nje ndugu yangu tuna maadui wengi. Kwa nendeni mkatuheshimishe ili watu ambao hata kama wameandaa vibonzo vyao vibaki kwenye gallery zao. Sisi hatutaki kuaibika na tunaamini hatutaaibika.
Shukrani sana.
Bana, asanteni wote.
Poa poa.